Ongeza siku za kuishi. Ukiangalia kwenye YouTube somo langu nilifundisha, hakikisha jenga tabia ya kuwa na furaha. Ingia YouTube pale ukiandika Karmeli Assemblies of God, Karmeli kwa K, yani K, Karmeli Assemblies of God, utafutie hilo somo utalikuta. Jenga tabia ya kuwa na furaha ili uongeze siku za maisha yako. Sasa Kamunya leo tunamtengenezea furaha itakayomsaidia kuendelea kuishi. Sema amen. Anahitaji mtu wa kumsogezea maji, anahitaji mtu wa kumpelekea chakula. Maana mzee akifikiri aende jikoni, aende sokoni, afanyeje, afagie nyumba, deki, aoshe vyombo, awashe jiko, inamtesa. Sema amen. Haleluya. Ameuona jamani, ana amependeza, masemeje yapendeza. Chochote kama kuna kapete we niambie mzee. Ehe. Haya. Ana pete. Sawa. Alafu alipa mahari yote. Hajakopa kama mnavyokopaga nyinyi, huko wengine mmekopa. Huyu mzee kafanyaje? Hajakopa. Leo umekuwa mkali, rangi yako ina maji hatari. Jamani. Bado umefanya kazi nzuri wewe. Hakuna cheke. Jamani. Valishe kidole cha tatu hapo, mkono wa kushoto. Cha tatu mkono wa kushoto, cha tatu. Kidole cha tatu mkono wa kushoto. Haya. Haleluya. Haleluya. Jamani, mnyenyemo. Haya. Aneni mnyenyemo kweli. Bwana asifiwe. Mimi leo nafurahi jamani, nisiwafiche. Yaani najiona kama leo ndio nafungisha. Mwenyekiti uje siku ya kufungisha ndio utaona kazi. Na huku mama anasema mzee umenichokoza. Na mimi Unaona hiyo mama? Saa hii jamani mzee, yani maana yake mzee Kamunya awe anaangalia muda asije akawa amechelewa muda wa kula. Bwana asifiwe. Asichelewe muda wa nini? Wa kula. Mama, hongera sana, umefanya jambo kubwa sana sana. Sasa nikuachie mwenyewe ndio umalizie huko.
Mchungaji Mtema, weka mikono juu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunaweka watoto wako mikononi mwako ambao wanatarajia kufunga ndoa.
Tunawasogeza mikononi mwako na mbele zako ambao wanatarajia kuianza safari, ukakae nao Bwana.
Baba, ninaomba neema na Roho Mtakatifu awe juu yao, uwasaidie Bwana, uwatetee, walinde kwa mkono wako Mungu wa Ibrahimu, wasaidie katika jina la Yesu.
Ambayo inaweza ikajitokeza, wakinge na kila uwasaidie, ukiwalinda hata pale wanapo Bwana ukaonekane, Bwana ukaonekane
Safari hii kwao nyepesi, na Bwana ukaifanikishe kwa neema yako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
lenye tunaweka
Haya, barikiwe sana, barikiwe sana. Amina, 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 amina. Jamani, mmeona mambo? Mgeukie sasa. Sasa tunaomba zawadi. Mambo si hayo jamani. Piga picha, piga picha hapo, piga picha. Mwenyekiti wetu.
Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, awali yote kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi kujumuika na Wakristo wenzetu. Mimi ni Muislamu, naitwa Mohamed, lakini sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kabisa.
Kuingia kanisani sio dhambi, na sisi nyinyi kuingia msikitini sio dhambi.
Ndio. Kabisa.
Baba Askofu, kama ulivyosema, sisi ni viongozi.
Ndio.
Matukio kama haya tunapaswa kushiriki, lakini kubwa naomba niwaambie waumini wenzangu, Mzee Kamunya sisi ni mtumishi mwenzetu, ni baba yetu ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia ni mlezi wetu.
Ndio.
Baada ya kupewa salamu hizi, nilimshukuru sana mzee kwa kitendo ambalo leo ameenda kulifanya. Kama ulivyosema Baba Askofu, sisi wenzake ndani ya chama pamoja na waumini, tendo hili kwa Mzee Kamunya tumelichukua kwa maana moja, kwamba baba yetu ambaye yuko mbele yetu leo, ambaye siku si nyingi anakwenda kuungana naye, tumelichukua tendo hili kama sehemu ya baba kwenda kumsaidia Mzee Kamunya.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo Baba Askofu, sisi tunakushukuru Baba Askofu kwa ushauri mkubwa ambao ulikuwa ukiendelea kumshauri mzee wetu, na sisi tena tumhakikishie Mzee Kamunya, sisi kama wenzake tuko nyuma yake kwa yale yote ambayo yatakwenda kufanyika baada ya tendo hili.
Ndio. Sawa kabisa.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi, Mzee Kamunya tumhakikishie kama mwenyekiti wa chama, kafanye yote na sisi kwa nyuma yako tutakuunga mkono. Na mama yetu, hapa ulipokuja ni mahali salama, karibu sana, tunakupokea kwenye nyumba yetu, karibu sana mama yetu. Baba Askofu, tunakushukuru sana, asante sana.
Naona mheshimiwa mwenyekiti anaongea, yuko vizuri kabisa kanisani, wala hasikii vibaya, ana amani ya kutosha kabisa. Amen. Hiyo ndiyo Tanzania ambayo waasisi wetu walituachia. Sema amen.
Kweli tunawapa furaha. Kamunya anawapa furaha wazazi wake. Umeona walivyocheza hapa, siku ya harusi watacheza zaidi kuliko leo. Karibuni, karibuni.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mtanisamehe, mtanisamehe, maana mimi nililazwa huko hospitali, wakakuta kuna hitilafu kwenye rohoni mpaka ubavuni mpaka sehemu kwenye figo. Hapa tu nimejaribu kucheza cheza hapa, nimeonyesha picha hii, lakini roho yangu imeanza kufanya nini? Ngoja ni heme, bado na hema. Haleluya. Asante. Nitazidi kupoteza labda muda. Bwana asifiwe. Mimi ndio Kamunya. Mimi haleluya, haleluya, haleluya. Roho yangu hii ilitaka kunipeleka, lakini Mungu alikataa, ashindwe shetani. Haleluya, haleluya. Mimi ndio Kamunya, ninaitwa John Bartolomayo Kamunya. John Bartolomayo Kamunya. Ninaishi Mpunguzi, ndiko nyumbani kwangu. Amina, amina, amina. Hey, hey. Namshukuru mwanangu, namshukuru mwanangu alipovumilia matokeo yalipita pita vipindi vya oh, pole mwanangu, pole. Amen. Jamani, huyu kijana amevumilia miaka hii yote mpaka leo amekuja tena kutafuta mwenzi. Mimi nilifikiri mwanangu basi atakaa hivyo, lakini ameona si nzuri. Hata Mungu alisema hapana, usifanye hivyo, kunyitilila nene Mulungu iyo nanoza. Amina, haleluya. Jamani, asante sana. Sina mengi, naona roho yangu inavyodunda. Sina mengi kwa muda huu. Kwa kweli mama huyu amewahi kufika hata nyumbani kuja kuniona mimi kwa wazazi wake wa kwanza. Nasema Mungu awabariki. Asante. Sina mengi jamani. Mimi ninaishi Mpunguzi.
Amen.
Huyu mzazi wa huyo, lakini ni mzazi mama mdogo. Huyu ndio dada yake, ndio kaka yake ya